Moz Public TV, sisi ni sisi.
Habari, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Mimi ni Moses King, lakini niko na bra zangu hapa Venas Nasho. Leo tuna kipindi kipya kabisa. Kama mnavyozoea, nafikiri tulishaga kuwaletea kipindi cha Changamka Nasi, lakini pia tena tumerudi baada ya kukaa muda kidogo, tukaona tulianzishe tena. Na leo bwana, tuna mada yetu ya kuhusiana na ndoa zinazoungwa siku hizi, niseme watu wanaunga ndoa au wanaoana, lakini ndoa zinakuwa hazidumu. Ni tofauti kabisa na wazazi wetu na bibi zetu huko kipindi ambacho waliolewa na babu zetu kipindi ambacho walioa. Kipo tofauti sana na sasa hivi. Wao walikuwa wanadumu kwenye ndoa, walikuwa wanavumiliana kwa shida na raha mpaka wanakumalisha watoto, wanazeeshana. Tofauti kabisa na sisi vijana wa siku hizi. Na hili tunataka tuliongelee, tulikague, tuchambue, tujue tatizo inaweza ikawa ni nini hasa kwenye jamii yetu, hasa kwenye watoto wa generation ya kwetu. Tunaoa lakini hatudumu na wake zetu, au wanawake hawadumu na waume wao. Tatizo ni lipi? Braza, inakuwaje?
Shwari bro.
Ko fresh?
Nashukuru.
Poa kabisa bwana. Mimi naona tulitafune kwanza hili jambo la mambo ya ndoa bwana. Ndoa za siku hizi zinaungwa sana tena sana, lakini kudumu inakuwa ni kasheshe.
Yaani imekuwa changamoto kubwa sana kwenye jamii.
Nafikiri hili swala na wewe pia unaliona, ndoa zinafungwa nyingi sana, lakini ni chache sana ambazo zinasimama. Of course ndoa zinakuwa zina changamoto nyingi sana, lakini huwezi jua changamoto ni zipi kwa sababu inakuwa ni siri ya wale wawili walioana, maana ya mke na mume. Kuna mara tunaona tu watu wameshatengana, wameshaachana, lakini tunashindwa kujua tatizo liko wapi na shida ni nini ilichotokea labda mpaka waachane. Sijui kwako labda tathmini yako iko vipi kuhusiana na mambo ya ndoa?
Ya, mi kwa upande wangu labda niseme kwamba ya watu kweli wanaunga ndoa, unakuta mwanaume na mwanamke kweli wanaunga ndoa, wanatoleana viapo nini. Ndoa si hadi ile harusi ya kanisani, hapana. Ya kwanza ndoa inahitaji kwanza kuwa na moyo na upendo kwa mwenzako. So unaweza ukawa hujaenda kufanya harusi, lakini ukakula tu kiapo tu, hiyo basi ni inakuwa niko ndoa tosha. Ya niseme kwamba changamoto ziko sana. Siwezi nikasema kwamba kwa mtu fulani au kwa ndoa ya mtu fulani, lakini kwa mazingira kabisa changamoto ziko sana, na hakuna mtu ambaye anaweza ya akakatisha ndoa yake au akatamani asiishi na mtu fulani kwa sababu ya kitu fulani, lakini huwa inatokea changamoto katika maisha ipo, na ndoa zinaharibika sana, haswa ni ndoa za sisi vijana. Ya, kwa upande wa vijana sisi tuna changamoto sana, iwe kwa mwanaume iwe kwa mwanamke.
Okay.
Ya.
Yeah. Mimi nafikiri labda kuna zile ahadi ambazo waga tunaidiana sana kipindi bado tunatongozana, unakuta tunakuwa tunaidiana vitu ambavyo labda ni vya labda si vitu vya halali. Kwa mfano mimi naweza nikaenda nikamtongoza mwanamke, nijichukulie mfano kwangu, labda kama mimi nakuaga mlevi au natumiaga pombe kwa mfano, namtongoza mwanamke, mimi namwambia mimi sikunywagi pombe, au yule mwanamke wangu ananiambia bana, mimi nakupenda lakini sipendagi mwanaume wa kunywa pombe. Kwa hiyo kama unakunywaga pombe tafadhali niambie. Mimi najisikia nimeshapenda, so nikimwambia kwamba mimi natumiaga pombe, huenda akabadilisha mawazo yake.
Labda anaweza anaweza akakataa.
Yes, unaona, mimi namwambia okay, mimi situmiagi pombe.
Yeah.
Yeye anasema okay, sawa, ndio mwanaume ambaye nilikuwa nahitaji kwa maisha yangu aje anioe.
Ndio huyu nimempata.
Kwa hiyo tunaendelea na relationship yetu, baadaye hapo tunakuja kuoana. Nikishamweka ndani mimi, si ndo nachukua sasa ile
Makucha sasa ndo naitoa sasa.
ndo natoa yale makucha kujuana mimi ndo mwanaume, kwa hiyo hapana nina uwezo wa kufanya chochote, nimeshapata kile nilichokuwa napenda.
Yeah, nimeshamiliki ya.
Kwa hiyo mwanamke anaanza kushtukia tu, naanza kunywa pombe. Akiniuliza nilikuwa napima.
Yeye anasema ni mabadiliko.
Nilikuwa napima.
Kumbe ndo kawaida.
Kumbe we ni kawaida yako ni kulewa.
Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo hizo ahadi zinakuwa zinatuletea sana magumu. Kwa upande wangu kama tatizo kama hizo nilikuwa naziona. Kwa hiyo yule mwanaume, yule mwanamke anaanza kuwa anakereka na tabia zangu mimi. Kutwa nalewa, kila weekend nalewa.
Yeah.
Unaona? Yeye anakuwa labda rohoni kwake yeye afurahiwi na kile kitu.
Unajua hata pombe nayo sio kila mtu ambaye anapenda ile harufu yake.
Yeah.
Mtatusamea jamani wale ambao wanatumiaga. Lakini ukweli lazima tuuongee.
Wazee wa mpaibui.
Lazima ukweli tuuongee kwa sababu hichi kitu tunataka tukitathmini kabisa kwa undani na kuongea ukweli uliopo, tujue tatizo ni lipi.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo hapo hivyo yule mwanamke anaanza kujijengea, yani anaanza kutoa ule uaminifu kwangu mimi, kuanza kuona huyu mwanaume kumbe alikuwa ananidanganya, kumbe analewaga, yeye ni mnywaji wa pombe lakini alinidanganya eti hakunywaji. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo mimi nilikuwa naona kama vile iko na kwenda tuletea shida sana kwenye ndoa zetu. Lakini pili, sisi vijana tukioa hatutambui nafasi zetu kwamba hivi tumeoa basi tubadilike.
Yeah. Yeah, kweli.
Mimi naweza kuwa labda ningali kijana sijaoa, napenda sana kusafiri.
Yeah.
Kila weekend nipo state fulani, kila weekend nipo state fulani, marafiki zangu wakija natoka. Sasa nikioa inabidi mimi nibadilike. Sipaswi tena kukaa kama vile gisi nilikuwa naishi, bado nipo single. Kila weekend natoka. Yule mwanamke ambaye mimi nimemleta kwetu au kwangu, naye ana haja ya kuniona, anahitaji muda wangu.
Ndio.
Lakini sisi ndo tunajiona tu, mimi si ndo mwanaume bwana, mwanamke anastahili tu kukaa nyumbani, mimi nastahili kutembea, nifanye chochote kwa sababu mimi ndo mwanaume. Kwa hiyo ile kumnyima mwanamke muda pia naona ni tatizo lingine kwenye ndoa zetu za siku hizi.
Nayo pia ni tatizo ya, kwa sababu kwa point kama hiyo unakuta kweli wakati upo single ya unakuwa unafanya mambo yako yote kwa uhuru.
Yes. Yeah.
Yaani upo uhuru kabisa, chochote utakachokifanya ni cha kwako wewe mwenyewe, wala ubuguzwi na mtu. Lakini inafika hatua umeshamchukua mwenza wako, mnakaa naye, yani mnashare mawazo, yani utakachokifanya chochote kile kinatakiwa kipite kwenye mahakama yako, na mahakama yako pale anakuwa ni mke wako, ya aiza mme wako.
Yeah. Mjadili kwanza. Okay.
Yaani hapo mnakaa unakuta tabia bado ni zile zile, ina maana unashindwa kutofautisha maisha ya ndoa na maisha ya usingo, yani hutofautishi, na ukishindwa kutofautisha lazima kutakuwa ni tofauti.
Ya usingo. Okay.
Ya hapo sasa ndo itaanza kuwa sasa ni kero, kwa sababu unajua mwanamke kama ni kuzoea unasafiri, wewe unatoka kwao, unatoka kwenu nyumbani unaenda kwao, yani anakuelewa kwamba huyu mtu akisafiri, yani anaenda kwenye mambo ya wanawake.
Yes.
Unaona? Yani anakuelewa, ya anakuelewa kwamba huyu akisafiri ina maana anaenda kwenye issue za wanawake.
Atakuwa na ile picha ambayo ulikuwa unatoka kwenu unaenda kwao. Ya wanawake.
Kwa hiyo kila ukisafiri, usipoenda na mtu wa karibu, aidha kusipokuwa shughuli ambayo yeye naye pia anaifahamu, anaenda kule kwa kitu fulani, lazima atakuwa na ile wivu ya kusema kwamba mwanaume wangu mimi amesafiri kwenda state fulani ni kwa sababu ya wanawake.
Anaifahamu ya wanawake.
Hapo hivyo ukija inakuwa ni msala. Na ukizingatia na sisi vijana wa siku hizi hatupendi kuambiwa. Mwanamke akikwambia, hata kama anakwambia kwa sauti ya chini, wewe unaanza kupanda.
Unapanda.
Ile unapanda, kwa hiyo unajikuta kwanza upo kwenye kosa. Ya umetoka, umeacha mwenza wako yuko pale, hujamwambia unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Unaona, yeye anajua mume wangu akitoka anaenda kwenye shughuli za familia. Iwe ametumwa na baba, iwe kwa mambo ya sijui ya kuoa nini, yani ni issue za kifamilia, lakini unakaa unatoka, hujahaga nini, anajua umeenda state fulani.
Ya kifamilia.
Kwa sababu alikuchukulia ile picha ya kusema kwamba ukitoka kwenu ukienda kumwangalia, yani unaenda kwenye issue ya wanawake.
Ya yeye, yani unaenda kwa sababu yake.
Ya hivyo, kwa sababu yeye
Ni sawa sawa kama unaweza ukatoka unaenda kwa wengine hivyo hivyo.
yeye ameshakuwa pale nyumbani kwenu, ina maana umechange nani? Umechange frequency, unaanza sasa kwa watu wengine. Unaona ile inakuwa pia inaleta fujo sana.
Inakuwa changamoto nyingine hiyo.
Ya, kwenye swala la kusema kwamba wakati tuna mwanamke ukimtongoza unamwambia, unaficha tabia, ya hiyo pia inakosti sana, kwa sababu heri mtu uongee ukweli, japokuwa huwezi ukaongea ukweli kwa 100%, lakini kwenye mambo yako yawe na ukweli kiasi.
Yeah.
Unaona? Siku hizi kuna ile unakuta kweli mtu ana tabia kama hizo, anapiga pombe sana nini. Unakuta mtu anaenda kutongoza mwanamke, anasema kwamba mimi siwezi nikatumia hivyo, situmii kabisa. Mwanamke anaelewa, okay, haina shida. Unaona? Ile mwanamke anakuja, wewe unaanza kupiga sasa mpaibui, sasa ndo wewe, sasa ndo hapo sasa unasema hapa sasa nichangamke sasa. Ile unakuta mwanamke anakuwa anaangalia anasema, huyu mtu amebadilika.
Unakuwa kocha sasa.
Kumbe hujabadilika hapo, sasa ndo ulikuwa umebadilika kwa kile kipindi unaenda kumwangalia.
Ulikuwa unamfikia maisha.
Aha. Kifupi ni kwamba mapenzi inakuwa iko ni full uongo. Nikisema kwamba bila uongo Kusingekuwepo mapenzi.
Yeah, mapenzi hawezi akanoga, afadhali uongo lazima uwepo.
Lazima kwanza udanganye kwa sababu
Uwe uongo leo ambao utakufaidisha sasa.
Si ndio umemfaidisha? Uongo umemfaidisha vipi? Yeye alisema kwamba halewi au hatumii pombe, lakini ile kusema situmii pombe, mwanamke akawa mlaini, akamkubalia, akamchukua.
Hatumii pombe.
Ile si imemfaidisha yeye, yeye akawa na faida, hasara kwa mwanamke.
Faida yake. Hasara ndo zinaanza kuja sasa pale ukishakuwa na hali.
Ya, alafu baadaye inakuwa ni siku kidogo ameenda amerudi, unaanza kuja kusema kwamba wanawake au mabinti wa siku hizi tukiwaoa wanaenda haraka
Hawatii tunachosema.
hawatulii ni hivi na hivi, kwamba ina maana ulimlaghai kwanza, haukumpatia asilimia kadhaa za ukweli.
Yeah.
Ya, kuna swala lingine la kusema kwamba unakuta vijana, si vijana si kwa wanaume au kwa wanawake, kuna ile hali ya unakuta mtu ashawahi kuoa au ashawahi kuzaa. Ya hii nayo inaleta shida sana.
Oh, yeah.
Kila mtu waga anaishi ana sheria zake moyoni mwake. Kuna mtu anaweza akasema kwamba mimi siwezi nikaolewa na mwanaume ambaye ashazaa kwanza. Mwanaume naye akasema na mimi siwezi nikaoa mwanamke ambaye ashazaa kwanza. Lakini kuna uwezekano katika ile kumappreciate mtu kwenye swala fulani, mtu anaweza akaja akakuapproach akakwambia tatizo yake, anakupenda nini, lakini ukimwambia kwamba mimi wana niko na mtoto au watoto, kama uishi na mke wako, unamwambia siishi naye, unaona, ili ajue ukweli kwanza, alafu maamuzi mwachie mwenyewe.
Yes.
Lakini sasa wengine tunaenda, mimi sijawahi sijawahi kuoa, mimi sijawahi kuzaa, hivi na hivi hivi na hivi.
Wengine tunaficha, yes. Sijawahi kuoa, sijawahi kuzaa.
Ile inakuja kufahamika mwanamke kule ana kero sana.
Yeah.
Ya, mtakuwa mnaishi si hamtakuwa na amani, kwa sababu yeye alijifikiri kwamba yeye ndo namba moja, kumbe ni namba mbili. Ile inakaa inaleta vurugo, inafika tu mwanamke anafanya nini? Anakwenda.
Yeah, na hayo makosa yote of course yanatulemea sana sisi wanaume. Ni vigumu sana mwanamke kuficha kwamba hajawahi kuzaa.
Yeah.
Lakini hiyo ipo sana kwetu sisi
Si yeye anatembea na mtoto. Yeye anatembea na mtoto.
hiyo ipo sana kwetu sisi wanaume. Kwa sababu ukiangalia tena kuna vitu fulani ambavyo inaonyeshaga tu utajua mwanamke washagazaa. Unaona, japokuwa sio wote, lakini kuna asilimia kubwa za mwanamke ukimuona unaweza kufahamu yes huyu ashagazaa zamani.
Ya sheria. Yeah.
Lakini kwetu sisi wanaume yani hakunaga alama yoyote ile ya kusema eti mtu ashagazaa ndio uitwe baba.
Inakaa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Labda ufike nyumbani mamake amuita mwambie baba fulani, ndo hapo ndo unajua sasa kumbe huyu jamaa anaitwa baba fulani vipi?
Na akikazania kukudanganya atakwambia mimi baba yake mkubwa, mimi baba yake mdogo, ananiita tu hivyo hivyo.
Yeah. Mambo kama haya.
Kwa hiyo tujaribu kuwa kweli kwenye mambo ambayo tunaweza tukaona yanaweza katuletea matatizo kwenye ndoa zetu. Of course najua hiyo ni mojawapo ya sababu zingine zinazotufanya sisi tusidumishe ndoa zetu siku hii.
Ya, kuna suala lingine la upande wa wanawake nao pia, lile swala tulilosema kwamba unakuta mtu anashindwa kutofautisha maisha ya nyumbani na maisha ya kwenye ndoa.
Yeah.
Hii nayo ni changamoto kubwa kwa wasichana. Ya, unakuta kwao alikuwa yupo huru sana, 100% yupo huru. Akitoka ni kawaida yake, kuingia ni kawaida yake, yani kama yupo huru tu nyumbani kwao.
Yupo fit kama mwanaume.
Kwa sasa anasahau kwamba aliyekuwa anamuweka kuwa huru ni mzazi wake ambaye amemzaa, na kule ameenda kukutana na familia nyingine ambayo si ya wazazi wake. Na kule ni cheo kweli ya mtoto, lakini ameolewa kwa sababu ya ni tofauti na kule kwao anakoishi, anaishi tu ni nyumbani kwao.
Changamka nasi Moz Public TV.
Ni kama vile gisi tu tairi ya mwanaume ipo single na married.
Ya, okay.
Yaani ukiwa single unaishi maisha yako tofauti, lakini pia ukioa kuna maisha mengine ambayo yanatakiwa ubadilike kuwa kama vile mtu ambaye ameshaoa.
Tofauti. Ya. Vitu kama hivyo. Sasa unakuta mtu ameolewa anashindwa kutofautisha haya maisha ya huku na maisha ya huku. Unaona? Unakuta mtu bado yupo kwake, lakini anataka aishi maisha kama ya nyumbani kwao. Hiyo haipo.
Yeah.
Kwanza unaelewa kwamba hii ni familia tofauti na ile ya kwangu.
Ambayo ina malezi tofauti kabisa.
Ina malezi tofauti, ina maadili tofauti, yaani ina kila kitu tofauti. Watu wako tofauti, tabia tofauti. Hujawazoea na hata uwazoee.
Yeah.
Unaona? Pale wewe uko ni mwelekazi, upo ukweni kwako. Ni tofauti na uko nyumbani kwenu kwa mamako na babako.
Na uko nyumbani.
Yeah.
Hilo lipo hivyo, lakini pia kwa upande wa wanawake kuna ile yani wanawake wengi siku hizi hawapendi tena kuishi na mama zao wakwe au niseme na familia za wame zao. Unaona? Kuna ile wanawake wanapenda yani ukimuoa tu anataka basi muhamie kwenu kwenu, wewe yeye aache familia yake na uache familia yako, muanze maisha yenu mapya.
Mm.
Hilo pia linaleta ugomvi mkubwa sana kati ya ndoa za siku hizi.
Ya hapo sasa inakuwa ni msala ni kwa wazazi.
Mm.
Ya kweli katika maisha kila mtu huwa anatakiwa ajitegemee kwa kipindi fulani ikibidi, kwa sababu mtu kama ameoa, ina maana huyo mtu amesema kwamba anaweza akachukua majukumu yake akajitwika kichwani. Niseme kwa kabila letu haswa, sisi mtoto hata akioa mnakaa tu naye tu, mnakaa mnamlea tu pale.
Yeah.
Ya hiyo ni kawaida ya kabila yetu, lakini ukienda kwenye kabila zingine au nchi zingine, mtoto akioa huyo anasema kwamba huyo amejitwika msalaba wake mwenyewe, aende ya wewe ni wa kujitegemea.
Ni kawaida kabisa. Zingine hata akifikisha miaka 18 hata hajaoa tu, wewe wa kujitegemea peke yako. Yes.
Ya kuna wengine zingine kabila kama vile Warundi wanakupatia shamba, chukua shamba hii, lima mwenyewe, vuna mwenyewe, jiendeshe mwenyewe.
Mhm. Uanzane maisha yako
Unaona, lakini kwa kabila letu hata unaweza kukuta mtu ana watoto hata watano, lakini bado anaishi kwa mama na baba.
na yuko kwao
Hiyo ndo naweza nikasema kwamba ni changamoto na ni kosa kubwa ambao waga tunaifanya mara kadhaa, kwa sababu mtu akisema kwamba ameoa, ya kuna ile mwache aende akaishi, akihitaji kuishi mwache tumruhusu, kwa sababu ameona kwamba anaweza akajimudu yeye mwenyewe.
kaweze na mumpe blessings zenu kama wazazi.
Na ya hiyo ya kukaa na mtu hata kama ameshakuwa na umri mkubwa, ameshakuwa na familia kubwa, inafika tu hata unakuta watoto wanalala kwenye sebule, unakuta yani nyumba tu mpo lakini mmebana. Hiyo pia inatu affect sisi kwa sababu tukifika na sisi wakubwa tunakuwa na ule muda wa kutafuta unakuwa umebana sana, kwa sababu hujazoea kutafuta. Unaona, hujazoea kutafuta ya unazoea ile tuchangize changize hiki tuchangie hiki tuchangie.
Unazoea kuchangiza changiza huku watu wengi ndani vitu kama hivyo. Yaani ukikosa wengine wanakava ile nafasi,
Ehe. Sasa ukienda kukaa kwako ukikosa utapigana tu, utapambana tu, yani utafanya vyovyote vile hadi utapata ya.
kichwa kitachemka kweli kweli, na upate.
Lakini ile tunakaa tuko nyumbani, ukitaka kulipa hiki, ukitaka kufanya hiki, ukitaka kununua kiti, tununue kwanza sofa kidogo, tunachanga changa hapa 500 500 300, tunapata 1500 ya ile inakuwa inatu affect kidogo ya.
Mhm. Nafanya harambee nyumba. Yeah, mi nafikiri iko hivyo, lakini hapo kidogo nilikuwa napenda kubesi sana kwenye upande wa wanawake. Mimi nafikiri hata hiyo masuala ya mtu kuoa na uhamie na mke wako au mume wako sehemu yako mwanze kujitegemea ni swala pia nzuri kama mkielewana, lakini ndoa zinavunjika kwa upande wao kwa sababu wanawake wako nataka kuleta kama vile, yani sijui niseme kama kufosi fulani au kama yani hawaitumii kwa njia fasaha, kwa sababu wao wako na kuwa wanadai kwamba kuishi na wazazi, kuishi na familia ya mme wangu, yani vurugu vurugu iko nakuwa nyingi.
Mhm.
Of course vurugu lazima iwepo, kwa sababu watu wengi lazima mtapishana kauli na vitu vingine.
Yani hata mkae mme na mke lazima mtavurugana.
Yes, lazima mtapishana, lakini sasa kauli zao ambazo wanatumia ziko na kuwa kidogo sio nzuri, na nahisi labda ndio maana zinapelekea mpaka ndoa kuanza kuvunjika.
Ya.
Wewe, mimi siwezi nikakuoa wewe mwanamke, siwezi nikaoa mke wangu alafu aanze kuja kunizaraulia mama ambaye amenizaa, hata kama awe mlemavu blaza, hata kama awe mfupi awe mrefu awe yani ni mama tu, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa wanaume sisi tunakuwa na heshima sana kwa mama zetu, I mean mama zetu wakwe yani ambao wametuzalia wake zetu, waga tuna heshima sana tena ya hali ya juu kabisa, yani kiasi kwamba hata mama akwambie nini unajisikia okay, acha ninyenyekee mama yangu.
Ni mama. Ya. Mhm.
Ni tofauti kabisa na wenzetu wanawake, yani hawahesabiki sana, yani wanaweza wakahesabu, lakini asilimia sio kubwa kama za kwako gisi unamshikilia mama yake au wazazi wake.
Naona. Mhm.
Kwa hiyo yeye anakuwa anaona kama vile mama yako yani kama vile kawaida sana, mama anaweza kuwa kusema sema, lakini unakosa kuelewa kwamba hata kule nyumbani kwenu mama yako pia alikuwa anakusema.
Mhm.
Kule nyumbani kwenu mama yako alikuwa anakufokea, huenda labda hata alikuwa anakupiga, tofauti hata na kule ukweni, labda mama yako anaishia tu kukusema wala kukuelekeza, lakini hakugusi mwilini.
Ya.
Lakini sasa wewe ukisema kule ukweni unajisikia kama vile yani unanyanyaswa sana.
Ni umesongwa hauna amani.
Kiasi kwamba ndo unakuja sasa kwa mume wako, mimi naona tuame hapa, hey, mama yako alishakuwa hivi na hivi. Kwa hiyo sasa yale maneno palia wewe kuniweka chini mume wako ili tuyajenge bado tufanye za msingi, au uniambie ukweli kiutaratibu.
Yaani utoe sababu zingine ambazo ziko ndani, usimuingize mtu kwenye mambo yako. Mm.
Unaanza kuja kuniambia na ile jazba ya hasira yako, mama yako. Unajua mimi nikishakuoa hutakiwi tena kutamka mama yangu eti mama yako.
Mm.
Unatakiwa useme tu mama.
Yaani hapo hiyo yako inatakiwa itoke ya.
Unaona, unatakiwa tu useme mama. Unaona, lakini sasa wanakuja na hizo kauli, mama yako alishaanza hivi na hivi, kwetu mimi sijaua nini na nini. Unaona, sasa unakuta maneno yanakuwa mengi sana, maneno yanakuwa mengi kiasi kwamba mpaka na wewe mwanamume unaweza kujisikia hapa sasa umeshaanza kumkosea mama yangu adabu.
Ya. Mwisho wa siku inakuwa
Unaona, na tukumbuke kuna neno linasemaga kwamba mkubwa akoseagi. Unaona, na mama tayari ameshakuwa mkubwa, hivyo lazima ni vitu vya nyinyi mkae chini miajenge. Kama mtafikia kuhama basi muhame kwa nani hii, kwa maelewano.
Ya unakuwa na
Unaona, lakini nafikiri hilo linaleta shida pia.
ya yani hapo shida inakuwa ni ile wanawake zaidi sana waga wanapigania kwenye swala la jiko,
Jiko baba, jiko na watoto.
ya jiko na ile swala ya watoto. Ya tukisema sana itakuwa ni jiko, sababu kwenye jiko ndo kuna waka ile kupika, anasubiri hadi mimi nije ndo nije nipike hivi na hivi ya,
Kupika, kusugua masani,
swala nzima huko inakuwa ni jiko zaidi sana, na ndo ile mwanamke unajikuta anakuwa hayuko huru, anajisikia iko huru tena saa zingine unaona hao wanawake ambao ni wasichana siku hizi, mama mkwe akipika inakuwa tena ni kero, asipopika tena kero. Sasa unajiuliza anataka mamake mkwe aishi vipi na afanye nini ile ambacho kile ambacho yeye atasema kwamba afadhali hiki, afadhali amefanya hiki, nimpongeze.
afanye kila kitu ni kibaya.
Akikuwa eti mama mkwe ndo anapika sana, unasikia niko pika pika mimi aniacha hata nafasi, yani kama vile vitu kama hivyo.
Acha tu sasa vile mimi siwezi pika.
Akikosa kupiga eti anakaa pale tu amestarehe. Utashindwa kuelewa nini wanataka. Unaona? Ya ile yote ni ile, sijui kama ni kutokujua anafunzwa nyumbani, aidha unakuta ni hali za kujijengea tu. Ya anaona kila kitu huenda ni kosa. Ya afikiri kwamba kuna mtu anaweza kafanya kitu, kuna mtu aweza akasubiria afanyiwe kitu. Ya kuna kina mama aweza akasubiri hadi fulani afanye yeye ndo atafanya, au asubiri tu akae tu hivi ili fulani afanye. Au mwingine anasema tu atafanya kwa muda wake, siwezi nikahangaika mimi wakati bado nina nguvu, unaona, afu mimi nikae nahangaika.
Wengine wanajiongeza tu, anafanya wenyewe.
Hapana, nitafanya hiyo kazi, ataifanya kwa muda wake. Sasa wewe unastarehe huko chumbani kwako upo tu, mama uko anamaliza, afu unakuja kusema si yeah.
Po TikTok.
Si bora uache ukae hapo kimya, amemaliza basi kaa kimya. Unaona, kama ni hiyo chakula amepika, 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 amemaliza, muda wa kukula, tumia, kaa kimya, usiongee chochote. Unaona, at least hata mama basi aseme na anakula. Afadhali hivyo kuliko wewe kusema ya wewe ukisema itakuwa iko vibaya, kwa sababu akienda kuambia watu, kwa mfano inafika
Yeah, iko vibaya.
Changamka nasi Moz Public TV.
hatua ya kutoa maelezo, aseme eti yeye hapikagi, lakini huwa ni wa kwanza kuja kula.
Kuja kula.
Sasa utaulizwa wewe kwa nini haupiki?
TikTok.
Uko unafanya nini?
TikTok inaniweka busy.
Unaambia watu send gift kila saa ni wewe tu.
Send gift, Tap tap.
Unaona, ile ya ile inakuwa iko hivyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo muhimu tu ni ile tu wawe na ile fikra ya kusema kwamba majukumu ya mwanaume kwenye familia yake waga yapo sana. Fikiria unakuta mtu wana hizi nyumba za mkopo. Nyumba za mkopo zinalipwa kwa muda mrefu sana. Imagine mnakaa mko wanaume ni watatu, vijana kwa hao wanaume watatu ni wawili, baba na mama, ndio mnakuwa watu wanne mnaolipa nyumba. Nyumba bado ipo kwenye 200,000 huko, haijaenda sana. Sasa imagine utoke uende uishi kwenye apartment, wache baba huku na mama. Baba na mama wana muda mchache sana wa kutumika kazi. Kwanza usikute wanatumika kazi kwa sababu tu ya hivyo tu.
Hivyo kwa sababu wameshachoka ovyo, kila wakifika nyumbani wanalalamika sana.
Unaona, ya wao wameshachoka. Yaani inawezekana hata miaka 5 hapo mbele watakaa hawana kazi, wataacha. Kwa hiyo ile mnakaa mnasaidiana, mnalipa ile, mnaipunguza kwa kiasi fulani, afu anza kuchomoka. Ya.
Oh yeah, nafikiri
Lakini sasa unakuta mwanamke hataelewa hivyo.
mwanamke anadai mpaka anasema kwamba nikiwa na kwangu ndo nakuwa na heshima zaidi.
Sasa heshima inajengwa na mtu mwenyewe.
Yeah.
Mtu mwenyewe ndo anajenga heshima yake.
Wewe unaweza ukawa hata kwako lakini ukawa huna heshima wala uheshimiwi, hujiheshimu.
Ujiheshimu mwenyewe kwanza.
Kwa hiyo heshima ni popote jamani.
Ya, heshima ni popote.
Hata uwe huku pale kwenye kuwa watu wengi, na kama una heshima yako lazima utaipewa hiyo heshima yako.
Ya.
Unaona? Kwa Kwa hiyo kipi kifanyike sasa ili ndoa zetu kidogo ziwe na wafadhali, kwa sababu kama ni kuvunjika
Zimeshavunjika sana. Na sababu ziko nyingi tu, sababu ziko nyingi, sio tu hizo, zipo nyingi tu.
Yes.
Huenda tumeziacha.
Tumeziacha na zingine labda huenda tumesahau na zingine huenda hatujui, lakini ni nyingi sana.
Sababu ziko mingi. Ziko mingi tu. Ni cha muhimu ni kwamba tujirekebishe kwanza sisi vijana, tujue kutofautisha maisha ya ndoa na maisha ya nyumbani. Ya maisha ya ndoa si maisha ya kawaida ambayo unaweza ukaishi tu ukajisikia kila kitu unakifanya tu ni wewe, kila mjadala anayekuwa mwongeaji sana ni wewe. Ya tunatofautisha sasa maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji nini? Tayari wewe una mwenza wako, fanyeni ushirikiano kwenye kila swala lile mtakalolifanya. Ya kweli binadamu hawezi akakosa siri binafsi na kuaga ya na mambo binafsi yapo tu ambayo hata mume wako au mke wako hawezi akayajua, lakini yale ambayo yanahitaji ushirikiano kati yenu, basi shirikianeni, mshaurianeni, kila kitu kitaenda vizuri. Lakini unakuta watu wanakaa ndani, mume na mke, hakuna ambaye hata siku moja ashawahi kumshauria mwenzie. Unaona, huyu anakuja kivyake, huyu anaingia kivyake. Mkinuna hadi ile siku mtu atajishauria peke yake hivi naisha kununa, ndio mnaanza kuongea.
Ndio mnaanza kuongea.
Hayo sio maisha ya mwanaume. Akikosea mwanamke mweke chini, mwambie, aelewe asielewe, ila uwe umeshamwambia, kwa sababu kuna siku nyingine anaweza kafanya kitu kama hicho, utaomba maelezo, utaulizwa kwamba nini mara ya ngapi?
Nimeshamwambia.
Ni mara ya pili. Kwa mara ya kwanza ulifanya nini? Nilimwambia, nilimwambia, nilimwambia hivi. Wanaangalia ushauri wako na alichokifanya. Huyu mwanamke yuko sahihi. Ule atabananishwa, hadi mke wako anakuambia hivi, ina maana wewe uko wapi?
Atalaumiwa
Unaona? Ya. Lakini sasa usipomshauri, nilimwachaga tu hivyo tu. No, anayempenda mtu lazima amshauri. Ya, kweli wivu unakuaga na muda mwingine hata wivu nao unaharibu ndoa.
Yeah.
Ukizidi, lakini muhimu kwanza ni kushauri.
Ukizidi sana.
Shauri mtu, shauri mwenza wako. Mweke chini, ni mtu kama tu wewe tu. Mweke chini, mwambie hiki ulifanya ni makosa. Lakini ukiwa unasubiri acha tu nimwache, acha tu nimwache tu. Ipo siku, ipo siku, ipo siku. Yatafika mwisho, moyo utavimba, kupasuka ni maamuzi.
Unakuja kuachana,
Nenda kwenu, shakuvumilia sana. Sasa hii siku ambayo mnaachana ndio unaanza kusema sasa mengi. Siku fulani ulifanya hivi, wakati fulani nilikuacha tu. No.
Kwa nini hukuniambia?
Kwa nini hujamkosoa?
Wala hukunishauri?
Wewe ukimkosoa atajua kumbe hichi kitu kiko kibaya.
Yeah.
Kwa hiyo tushaurianeni tu sisi kwa sisi vijana, wanandoa pia hivyo hivyo.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la hour, yaani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yaani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Sisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ili ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga. Ni lini sasa? Ni lini sasa? Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimitie ATM, Peter Americano, Boss ya Mboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America, Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushinde wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.